Tulikuwa tunamlea sana. Mkiona kwamba Grace anasemekana kwamba kuna vitu, Grace mimi na kibanda pale, lakini Grace anatengeneza kila kitu ambacho amejifunza, sio kukaanga karanga, kashata, sijui amna kitu ambacho asitengenezi. Huyu mtoto alikuwa analeta, na akileta namuuzia, namkabidhi, kama ni 20,000 namkabidhi 10,000. Grace, kama nitaongea uongo utasema sasa hivi.
Na ana ufundi kumbe wa kufanya
10,000. Ana ufundi vitu vyake, akileta dukani, niwaambie kitu, akileta vitu dukani watu wenyewe ndio wanakimbilia hivi.
Shughuli zote anafanya mkuu huyu madam, anafanya kila kitu.
Lakini Grace umekuja kupata shida sana. Grace umepata changamoto. Grace alikuwa anakuja akaniambia kuna vijana wananifuata. Nikamwambia Grace, usisubutu hata siku moja kumuingiza kijana kwa sababu maisha yako bado. Siku mkipata mahali mkakaa, mimi nataka mtoto. Siku mkipata mahali mkakaa, utapata tu mtoto wako. Leo Grace unakuja kumleta mzee ambaye hanifahamu wala wewe unanifahamu yako nasi nifahamu kama ni jirani. Alafu unakuja kutukataa. Tumetoka mbali sana na watoto kiukweli. Hata wakati dada yake anateseka hapa, tuliteseka sana nyumba hii. Hakuna maombi ambayo hatujaja kufanya hapa. Tulikuwa tunakusanya watu, tunakuja kija. Hata ungepiga yowe leo huyu mzee kama hii mtaa inamfahamu.
Si siku hiyo alikuja kwenye kikao na ndugu zake walikuja wote. Changamoto bado hakuja tu yule dada ambaye mwenye changamoto ya afya ya akili. Tulikaa kwenye kikao nikaambia hebu wanaohusika na familia hii waingie ndani. Huyo mzee ambaye mnasema ni mzee, hebu akae nje, sisi tuzungumze kwanza kifamilia. Alafu tukiona kwenye mazungumzo anahusika tutamuita. Binti Grace akatugomea akasema mimi siwezi kuongea bila yule babu ofisini kwangu. Nikamwambia Grace, huyu babu ni nani? Mheshimiwa DC, kimsingi huyu mzee kuna mambo makubwa sana ameyafanya, mabaya mno kwa ajili ya kumharibu huyu binti, na anamfanya huyu binti kama sehemu ya kuchuma fedha.
Leo tumekuwa hapa nyumbani kwako, niko na viongozi wote wa mtaa, lakini pia nimehamisha ofisi. Sawa. Maelekezo ninayoyatoa, nimesikiliza viongozi, nimesikiliza majirani, nimesikiliza pia wataalamu ambao pia wameshafanyia kazi jambo hili kwa kiasi. Nimemsikiliza mzee na ninatoa maelekezo yafuatayo, kwa sababu huyu mzee anaonekana sio kile alichokuwa ameniambia mimi alipokuja ofisini sicho nilichokikuta hapa. Aliniambia ni jirani yenu, nimegundua kwamba sio jirani na hana hata nyumba kwenye eneo hili, hana makazi yoyote. Lakini hapa ndani kama nilivyokuambia, nimekuta nguo ziko hapa zimefuliwa, zimewekwa kwenye hiki kiti cha huyu mdogo wako. Kwa hiyo ina maana hivi ni viashiria kwamba huyu mzee anaishi hapa. Sawa. Lakini angekuwa anaishi tu lakini hana madhara, mimi isingekuwa tatizo. Lakini ninachokiona anatumia vibaya nafasi au udhaifu alionao mdogo wenu.
Ndio.
Jambo ambalo litakuja kuleta madhara makubwa sana kwa familia.
Ndio.
Maelekezo ninayoyatoa,
Ndio.
ninapotoka hapa nimeombea huyu mzee akusanye nguo zake hizi na vitu vingine kama viko ndani achukue.
Ndio.
Tunapotoka hapa iwe ndo mara yake ya kwanza na ya mwisho kukanyaga kwenye eneo hili. Nimetoa maelekezo kwa balozi na kwa viongozi waliopo hapa. Wakimuona mchana, wakimuona usiku, akamatwe awekwe ndani na mimi nitamshughulikia kwa mujibu wa sheria.
Amina.
Lakini huyu mdogo wenu nataka arudi kwenye mfumo wake wa maisha.
Ndio.
Mashine yake iletwe,
Ndio.
akae hapa afanye shughuli zake. Lakini kama vipi tutaona, na sisi serikali tunaweka mguu hapa.
Ndio.
Tutaona vinginevyo anaweza akaenda, kama ataenda Tanga kwa muda apate cool off period. Au vinginevyo akae hapa afanye shughuli zake, lakini ulinzi utakuwepo hapa.
Kwa hiyo kwenye hii familia mimi ni jirani wa muda mrefu sana. Watoto walizaliwa mikononi mwangu mimi kama jirani. Lakini pia hao watoto walikuwa na mashirikiano mazuri kama familia. Walikuwa wanamsaidia huyu mdogo wao vizuri ambaye leo tumemtembelea, na walimpeleka kwenye shule ya ufundi akapata taaluma yake, akawa anajiweza kabisa katika kujitafutia riziki zake. Kwa hiyo kwa maamuzi haya ambaye leo ametoa mkuu wa wilaya kwamba huyu babu ambaye amekuja kwenye hii familia kuvuruga hii familia na kufanya uchochezi amepigwa marufuku kutokushiriki au kutokufika katika hii familia wakati wowote, aidha iwe usiku au iwe mchana. Amepigwa marufuku kabisa asionekane kwenye mazingira ya familia hii wala asionekane tena kwenye mazingira ya mtaa huu. Na sisi kama jamii tunaizunguka eneo hili, maamuzi aliyotoa Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumeyapongeza, na pia tunampongeza mkuu wa wilaya kwanza kutoka ofisini kuja kwenye eneo halisia na kujionea, na amefanya maamuzi mazuri ya busara. Na mimi na imani viongozi kama hawa sisi ndio tunawahitaji kama wananchi, na Na wananchi sisi tunasema tunampongeza Mheshimiwa Rais kutuletea mkuu wa wilaya mzuri. Ni mama, ni kijana, lakini ameonyesha ni mtu anafanya kazi yake kwa uadilifu na kwa kujitolea moja kwa moja kwenda kumhudumia mwananchi.
Leo tumeletewa viongozi wa serikali, tumeongea na tumemkuta huyu mzee. Kiujumla mimi huyu mzee leo ndo nimemuona mara ya kwanza na yeye ameniona mimi mara ya kwanza, japo anakiri kwamba yeye ni jirani yetu, lakini hatufahamu sisi kama majirani. Kwa hiyo tunashukuru kwamba uongozi leo umefanya maamuzi yenye busara, kwa sababu huyu mzee alikuwa anamnyanyapaa huyu binti hapa. Haiwezekani binti mdogo, mtoto mdogo kuishi na mzee kama huyu mahali hapa. Lakini inaonekana kwamba mzee ameishi na binti hapa leo.